The country together. Lakini nikasikia one of the leaders from our party anasema kwamba yeye anatosha kusimama rais. Na huyo kiongozi ni yule alisimama rais mwaka ile ujao 2002, akapata kura 50. Alikuwa na chama ingine inaitwa SDP. Alipata 50 votes. Na saa hii anasema ati yeye anaweza kusimama na President William Ruto. Nataka niambie huyo kiongozi, because anajijua, kwamba nyakati hii there is nobody who can beat President William Ruto because you need capacity, you need resources. Huyo jamaa hata hiyo chama yake ilianguka sababu alishindwa kulipa rent ya hiyo ofisi ya hiyo chama wakati alishindwa hiyo uchaguzi. Ndio tunasema sisi we are behind President William Ruto, not just because he's William Ruto, because of what he's doing. Mimi mnajua juzi aliniweka kama chairman ya budget ya Kenya. Na kazi yangu sio kupendelea sehemu moja. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba development imeenda kila sehemu ya nchi. Sababu Wakenya wote, Mheshimiwa Ruto anataka every part of the country to be developed, and that is what we are doing with him. Hata mmeona juzi, jana walitangaza ile barabara inaenda kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Imetangazwa sasa inaenda kuwekwa lami na Mheshimiwa Ruto. Tunajua Mheshimiwa Kalonzo anaenda kusimama rais, lakini bado President Ruto amesema lazima amtengenezee barabara ya kwenda kwake. Ukiangalia gazeti ya jana, hiyo maneno iko hapo. So we are transforming the country in totality. Ndio maana tunashukuru wananchi na Wakenya wote na wabunge wenye walitoa ule jamaa alikuwa analeta ukabila kwa Kenya. Alienda na saa hii tunafanya maendeleo kila mahali, na tunataka wananchi wote wa Kenya wajisikie kwamba they are part and parcel of the government. Asanteni watu wa Kericho. Tunataka tuende tutoke saa hii, lakini tutarudi baadaye kukunywa soup na nyinyi. God bless you and all the best.
Raila ji dwari, Agwambo ji dwari, Jakom ji dwari.
Lovely. Asante sana. Si umeona vile Sonko anaunganisha viongozi wote Kenya? Na ametoka hapa hapa nyumbani. Ole ne biikab Elgon? Ole ne biikab Elgon? Le kole ne? Kole ne? Kole kotestai komut toek chebunu olelo, komut chechang Sonko. Ai, yoche mokwe biikab. Kole ne? Le ne? Long term Sonko. Matona wasten leba ane wakati. Sitaki kuharibu wakati. Tunapofanya hivyo pia tuko na mheshimiwa wa chama ambaye anasimama na chama, yani amesimamia chama yote ya UDA. Amefika hapa mheshimiwa.
Na pia yeye ni Member of Parliament EALA, East Yes, yako East Africa.
Oh, EALA, East Africa.
Karibu sana SG wa UDA. Karibu sana kutoka kule Mombasani.
Anatoka kule Coast na ameshafika hapa siku.
Nakwambia. Sasa Jaffe, asubuhi tulikuja hapa kwa nia moja.
Anaitwa Mheshimiwa Hassan Omar. Nataka kusema asante sana Mheshimiwa Hassan Omar kwa sababu amefika hapa siku ya leo. We respect you and thank you for finding time to be here with us.
Karibu.
Unajua nikiwa na Senator Aaron Cheruiyot, mambo yangu inanyooka hivi. Uliona vile alifunga bao juzi? You saw that goal?
Hiyo, chunga Arsenal wasinunulie yeye.
Watatunyang'anya senator aende wachezee Arsenal. Arsenal maneno yao imekwama.
Na ilikuwa Uganda.
Na tuliona vile senator alipiga curve.
Hiyo ilikuwa smart.
Hiyo ni hatari.
That's why tunasema ngapi, Jaffe?
Ya senator? Hiyo hata wachana.
Ya senator ni ngapi?
Wachana na hiyo.
Form 4.
Anaingia form 4.
Anaingia form 4. All right.
Nafasi hii sasa, Triza, nataka kuita graduands. Hakuweza kuita graduands waje hapa.
Yes. Mawelchi na
kiongozi wao.
Mtajiandaa, the graduands na kiongozi wao akiongozwa.
Kipkalya, Barchok, agere Barchok the first born.
Wa kwanza asimame. Mkiongozwa. Where is your leader? Where is your leader? Kiongozi wenu. Kiongozi akuje mbele. Yes, kiongozi wao akuje mbele wote. Simama kidogo, Kipkalya.
Barchok.
Mtapanga laini moja. Jose Jose. Nipangie pale juu, Jose Jose. Hawa ndio wametuleta leo hapa. Wacha Jose Jose atupange vizuri. Mawelchi, mpange kidogo. Wazazi mtatulia, tutawakaribisha.